Umewekwa, endeleza pale ilipoishia. Eneo la pili ni barabara zilizoko chini ya TANROADS. Sasa hapa kuna mafanikio kiasi, lakini kuna matatizo ambayo ukiingia tu kuwa mbunge, endeleza na nitakueleza tumeishia wapi, uendelee namna gani. Nilipoingia kuwa mbunge wa Ubungo, barabara kubwa za pembezoni za mzunguko hazikuwa zimejengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo ni barabara ya kutoka Masana Tangibovu Goba mpaka Mbezi, Mbezi Malamba Mawili mpaka Kinyerezi. Hiyo ni barabara ya kutoka Ubungo Msewe Chuo Kikuu mpaka Baba Mama. Ile barabara ya kutoka Kimara Kilungule mpaka External. Barabara zote hizi hazikuwa kwa kiwango cha lami. Niliposimama bungeni kusema kuhusu barabara hizi kwa hoja, kwa maswali na kwa kushika mshahara wa waziri, wakati wa waziri wa ujenzi akiwa Magufuli, Waziri Magufuli akasema bungeni kwamba nyinyi Dar es Salaam mnapendelewa, lazima tujenge barabara za kijijini. Nikasimama tena nikamwambia, unakataa kutenga pesa za barabara za pembezoni wakati sisi Dar es Salaam ni sehemu ya walipa kodi wa nchi hii, tunahitaji barabara za pembezoni. Tukabishana sana bungeni, hatimaye bajeti ikaongezwa, barabara hizi zikajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa kuna mahali ambapo kuna mkwamo, na naomba sasa ulichukue ulifanyie kazi. Kuna barabara za aina mbili. Kuna barabara ambazo ziko chini ya TANROADS na kuna barabara ambazo zamani zilikuwa chini ya halmashauri, sasa zimehamishiwa kwenye chombo kinachoitwa TARURA. Ile TARURA ilipoanzishwa imeshindwa kabisa kujenga barabara hizi za mitaani zilizoko chini ya halmashauri. Hatimaye barabara sasa ziko kwenye hali mbaya sana. Mimi naamini iko kwenye ilani ya Chadema, maanake TARURA imepoka mamlaka ya halmashauri. Mimi naamini Lissu akiingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kati ya mambo ambayo atayaondoa serikali kuu atayarudisha kwenye halmashauri ni pamoja na usimamizi wa barabara za mtaani, ili barabara ziweze kuwa kwenye kiwango bora zaidi. Ukiwa mbunge, hoja hii ikija, naomba sana iunge mkono, kwa sababu ni ufumbuzi wa barabara nyingi zilizoko mtaani. Lakini jambo la neema ambalo jiandae kulisimamia kwa karibu. Benki ya Dunia ilitoa pesa za ujenzi wa barabara kwa awamu, barabara za mitaani katika mradi unaoitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Project, DMDP. Ilitekelezwa DMDP Phase 1 wakati nikiwa mbunge wa Ubungo, Kibamba na Ubungo kwa pamoja. Benki ya Dunia inapojenga barabara inaanzia kwanza barabara inazoziita za mjini, kwa zikaanza kujengwa barabara za Ubungo upande wa kata ya Sinza na maeneo mengine ya Ubungo mjini, Phase 1. Ikaja DMDP Phase 2. DMDP Phase 2 ndio ambayo imejenga barabara ya lami hii ya Sinza Line mpaka Tandale pamoja na Mtong'ombe, ni DMDP Phase 2. Nashukuru unaingia ukiwa mbunge, tukiwa tayari majadiliano yamekishakamilika ya DMDP Phase 3 ambayo sasa ni ujenzi wa barabara za upande huu ambao mwanzoni ulikuwa unaonekana kijijini. Nenda kasimamie kazi, na utakaposimamia kwa karibu, na kuomba sana, kati ya barabara ambayo huwa nikipita nasikitika sana ni barabara ya King'ong'o. Fanya kazi kwa karibu na Kinyafu ili barabara ya King'ong'o nayo iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kati ya barabara ambazo zitajengwa. Kwa hiyo una mahali pazuri pa kuanzia usimamizi wa DMDP project awamu ya tatu ambayo sasa inahamia kwenye hizi kata za pembeni za Saranga, kata ya Mbezi, kata ya Msigani, kata ya Goba, kata ya Kwembe na kata ya Kibamba. Eneo la tatu, kwa maslahi ya muda, huwezi amini, kwa wale vijana wadogo mnaweza msijue, lakini kwa wale wazee watu wazima kidogo mtafahamu 2010 wakati naingia kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo lenye majimbo ya Kibamba na Ubungo, kuna maeneo mengi, kuna mitaa mingi ya pembeni.
Kabisa, haikuwa na umeme kabisa. Bahati nzuri nilipoingia tu bungeni nikateuliwa kuwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikiwasimamia TANESCO, nikiwasimamia REA na taasisi zote zinazohusika na masuala ya umeme. Ile nafasi ya kuwa waziri kivuli wa nishati na madini ilinisaidia sio kuzungumza tu masuala ya kitaifa ya ufisadi wa Richmond, ya Aggreko, ya bomba la gesi, ya mambo mengine, bali ilinifanya kwenye kila hotuba, kwa sababu ndio nilikuwa msemaji kwa niaba ya kambi, kuna kipengele nazungumza kuhusu umeme, na nilikuwa naainisha maeneo ambayo hayana umeme katika jimbo la Ubungo, ambalo wakati huo Ubungo na Kibamba imeunganika pamoja na hatimaye jimbo la Kibamba. Matokeo ya kazi ile, kati ya majimbo ambayo yamepata umeme kwa kasi katika jiji la Dar es Salaam, majimbo haya ya pembezoni, yaani ukilinganisha Kigamboni, Ukonga, Kibamba, majimbo haya ya pembezoni, sisi tulipata umeme kwenye mitaa yetu kwa haraka zaidi, sehemu kubwa ya jimbo la Kibamba. Sasa hivi tulikuwa tumebakiza Kibesa kule, na kwenyewe tayari tulishakwenda na naibu waziri na tukawasha umeme Kibesa. Kwa sehemu kubwa tumemaliza, ukiondoa mtaa ule ambao sasa umehamishiwa upande wa jimbo la Kisarawe, mtaa wa Kisopwa, lakini sehemu kubwa ya umeme tumemaliza. Tatizo lililobaki, ukiondoa maeneo machache sana yaliyobaki, tatizo lililobaki sasa hivi ni kwamba umeme katika jimbo la Kibamba una kitu kwa Kiingereza wanaita una high fluctuation rate, yaani unapanda na kushuka kwa haraka haraka sana, hatimaye unaunguza vitu na kuna tatizo la kupungua kwa umeme jioni, sababu mzigo wa wananchi ni mkubwa kuliko kiwango cha umeme kinachozunguka hivi sasa. Waheshimiwa wananchi, hili nalo tulishalipigia kelele bungeni na tayari wamekwisha tenga pesa za ujenzi wa kituo cha kupoza umeme. Lilikuwa mwanzoni liko jimbo zima kuanzia Ubungo mpaka Kibamba. Tukafanikisha kujenga power station kwa upande wa Mburahati, kwa Ubungo, Sinza, Makurumla, Mabibo, tatizo hilo sasa limepungua sana. Bado tatizo liko upande wa Kimara kwa maana Saranga, Mbezi, Msigani, Kwembe na Kibamba yenyewe. Sasa kuna station inajengwa ya umeme, inajengwa Kibamba. Ile station ya umeme ikishajengwa, hili tatizo nalo litakuwa limemalizika. Ukiingia bungeni, pigia kelele, pesa zimekushatengwa, utekelezaji ufanyike kwa haraka, hili tatizo hili nalo liweze kumalizika. Waheshimiwa wananchi, najua huu ni mkutano wa kwanza mmenialika, naamini mtanialika kwenye mikutano mingine, kwa sababu kazi yangu mimi katika muda kidogo nitakaokuwa nao wakuja kusaidia kampeni hizi, na naomba niwahakikishie tu hili jimbo haliendi CCM, litaendelea kuwa jimbo la Chadema. Tutashirikiana kwa hali na mali, kwa sababu sisi Kibamba tuna uzoefu wa mabadiliko. Safari yetu ya mabadiliko lazima iendelee, na bahati nzuri sasa tuna jemedari mzuri yuko mbele yetu, Tundu Antipas Lissu. Hakika tarehe 28 mwezi Oktoba tunakwenda kuishinda CCM katika jimbo hili la Kibamba na kata zetu zote sita. Mheshimiwa Mgawe, nakuita mheshimiwa sababu kule bungeni utaitwa mheshimiwa. Naomba uketi. Utakapoingia kuwa mbunge, kuna mambo ambayo nadhani ni vizuri ukayafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, kwa sababu katika kipindi changu hayajakamilika vizuri. Moja la urasimishaji wa ardhi ya wananchi. Tumepigia kelele sana upimaji, makampuni binafsi yameingia katika upimaji. Kwa bahati mbaya, kwenye baadhi ya mitaa, baadhi ya makampuni ya upimaji na baadhi ya wasimamizi wa mitaa wameshindwa kusimamia ipasavyo upimaji. Ukiingia tu kwenye ubunge, shirikiana na madiwani kuhakikisha unatafuta ufumbuzi wa jambo hili mapema, wananchi wapate hati zao, wananchi wapate leseni zao, kazi ya upimaji ikamilike kwenye maeneo mbalimbali. Jambo la pili ambalo nakuomba ulifanyie kazi kwa karibu sana. Nilipokuwa mbunge wa Ubungo, kabla hatujapitisha bungeni Swala la 10% ya fedha kwa ajili ya wanawake, vijana na baadaye marekebisho kufanyika kuingiza watu wenye ulemavu. Manispaa ya Kinondoni tulionyesha mfano na Kinyafu, utakumbuka nilipokuwa kila nikisoma kwenye bajeti ya halmashauri kabla haijapitishwa nasema pesa za wanawake na vijana ziko wapi? Mfano tuliofanya Kinondoni kabla hata kuongoza halmashauri, mfano huu ukalindima vile vile kitaifa na bunge likapitisha kifungu cha sheria cha kulazimisha halmashauri kutenga pesa hizi. Sasa fedha zimetengwa mara kadhaa, lakini ambalo nakuomba wewe na madiwani mkalifanyie kazi. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, fedha za mikopo ya wanawake na vijana kutoka katika kodi zenu nyinyi, michango yenu nyinyi, michango ya wenye maduka, michango ya wafanyabiashara, kwa bahati mbaya sana zimetolewa katika mazingira ambayo kuna walengwa wengi wameshindwa kuitumia hii fursa vizuri ya mikopo ya wanawake na vijana. Hili ni eneo ambalo Mheshimiwa Mgawa ukishakuwa mbunge na ukapata safu ya madiwani hawa ambao naamini watashinda, na kuomba sana msimame kidete kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba fedha za wanawake na vijana zinafika kwa walengwa na haziliwi na wajanja wachache. Mambo mawili ya mwisho, nyinyi wananchi wa wilaya ya Ubungo.